Naho ikizina abantu bavuga ngo abanyabuntu, wasoma gutya ngo ese yemwe ubuntu turetse no kuvuga ibyo mu mwuka, ubuntu bisanzwe abamama baraha. Iyo mwavugaga ngo uyu mumama ni umunyabuntu, uwo muntu yari mubi. Nguyu mama, hari abagore baza bimana imboga, mama nguyu aho yicaye.
Sikia niwaambie hivi.
Reka mbabwire ibintu.
Haya maneno waliohubiri, msiyaite ya kwamba ni mahubiri ya uongo.
ibyo babwirije, Ntimubyite kuko ari inyigisho z'inzaduka z'ikinyoma.
Biblia mchana tulihubiriwa. Hii ni maneno mrefu sana.
Soma.
Nabajije.
I have asked.
Yatubwiye ngo nta shitani iriho.
He has said there is no Satan,
ngo ariko hariho kutamenya.
But there is ignorance.
None se kutamenya kwavuye he shitani itariho?
If so, where does ignorance originate from in the absence of Satan?
Kandi turi abana b'Imana.
If
si wa Injili.
Moja na mlango wa pili.
Tubwiye ngo Adamu ni umwana w'Imana.
He has told us that Adam is the son of God.
Kandi tubona ko twahindutse abana b'Imana dukomotse muri Kristo.
And yet we see that we are sons of God from Christ Jesus.
Ni ukuvuga ngo Kristo niwe wari ubitsemo abana b'Imana.
That means
Umwana bageze mu kiraro baramukubita. Bamukubita ati naje mbizi. Reka mbaze ikibazo.
Okay, he's going to ask a question.
Umwarimu wacu agize neza.
Our teacher has done good.
Yatubwirije kuva kare.
He has preached us since morning.
N'ubu ngubu aratubwirije.
And today also at now he has preached for us.
Kandi twamukurikiye.
And we have followed him.
Hari ikibazo cyanje naha.
This is my question.
Aravuze ngo nta shitani iriho.
He has said there is no Satan.
Ngo hariho kutamenya.
That there is a misunderstanding or ignorance, yes.
Hariho kutamenya.
There is ignorance.
None shitani itariho.
If there is no Satan,
uku kutamenya kwavuye he?
Where is the origin of this ignorance?
Icyo ni ikibazo cya mbere.
This is my first question.
Yatubwiye ngo
He has said also
ngo dukomoka ku rutare.
That we originate from the rock.
Ngo kandi urwo rutare ni Kristo.
And that rock is Christ Jesus.
None se
If so,
kudasobanukirwa
our ignorance
ni kimwe n'iryo ngiryo.
Is this the same question?
Kwavuye he kandi dukomoka ku rutare?
Where is it from? Yet we originate from the rock.
Icyo nicyo kibazo cyane.
That's my question.
Nabajije.
I have asked.
Yatubwiye ngo nta shitani iriho.
He has said there is no Satan,
ngo ariko hariho kutamenya.
But there is ignorance.
None se kutamenya kwavuye he shitani itariho?
If so, where does ignorance originate from in the absence of Satan?
Kandi turi abana b'Imana.
If we are children of God,
kutamenya kwavuye he?
Where is this ignorance originating from?
Ndagira ngo byumvikane.
I think it has been heard. It's ni nka gutyo, ni ikibazo
Ni kimwe n'icyo. Ni kimwe n'icyo. Nasubiza icyo azoba asubije n'ikindi. Cy'urutare icyo twemezanyije kuko yavuze ngo twavuye ku rutare.
Sawa.
Acha wamalizie, waulize wote wawili, ujibu mara moja, Dr. Reverend.
Yego. Sawa, murakoze, umwarimu yakoze.
Thank you, and also thank you, our teacher.
Nanjye ikibazo mfite.
I also have a question.
Yatubwiye ngo Adamu ni umwana w'Imana.
He has told us that Adam is the son of God.
Kandi tubona ko twahindutse abana b'Imana dukomotse muri Kristo.
And yet we see that we are sons of God from Christ Jesus.
Ni ukuvuga ngo Kristo niwe wari ubitsemo abana b'Imana.
That means Christ was the source of the sons of God.
Kandi byagaragariye ku musaraba.
And it was revealed on the cross.
Ubwo rero Adamu tubona Imana yaramuremye mu shusho yayo.
But we see Adam being created in God's image.
Ariko ibise by'abana bose byari bibitse muri Kristo.
But all the origin of sons of God were in Christ Jesus.
Rero icyo nifuza ko amfasha ni gute Adamu ari umwana w'Imana kandi tubona ko Imana yabyariye mu mwana wayo Yesu Kristo. Murakoze.
Then I want him to help me because we know Adam was created, but we, the sons of God, originate from Christ Jesus. So he will elaborate for him.
Kama hivyo reka mwarimu azasubize ibibazo byombi. Mwihangane basubize ibibazo, mumenye n'amatangazo rero kugira ngo mumenye gahunda y'ejo bize kuborohera. Mwihangane, nta bindi dukurikizaho rwose.
Sawa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, let's answer these questions. Mtu anauliza the origin of ignorance.
Umuntu yabaje ngo ese inkomoko yo kutamenya.
Amen.
Amen.
Unajua the origin of ignorance
Uzi inkomoko yo kutamenya
ni wakati walimu hawafundishi
ni igihe abarimu batigisha.
hivyo tu.
Ni uko gusa.
Wakati wewe unaambiwa njoo ibada ufundishwe na ukuji,
Igihe ubwirwa ngo ngwino mu itorero wigishwe, wamara ntuze kwigishwa.
tuko hapa tunasoma.
Yes, come again.
Tuko hapa tunasoma.
Turi hano ko turiga.
Wale ambao hawajakuja watasikia?
Bajya bataje ko barumva?
Eh? Hawatasikia.
Ntabwo bumva.
Si ni kweli?
Uko niko kuri.
Na kama hawatasikia, si watabaki kwa giza?
Nimba batumva, ni ngombwa ngo basigara mu mwijima.
Hapo kuna ibilisi.
Aho hari Satani aho ngaho.
Si ni wao wenyewe hawakuja kusoma?
Nibo bonyine bataje kwiga.
Wewe usipoenda shule
Wewe nutaja mu ishuri,
na ukose kujua kuandika na kusoma,
nutamenya kwandika no gusoma, Satani ari aho ngaho.
shetani yako wapi hapo? So unaona? Nyinyi mnapenda kulaumu shetani bure.
Ntumva? Mwe mukunda gutaho Satani imfane z'ubusa.
Mnapenda tu mahali mnatakanga tu mtu wa kulaumu.
Satani yabaye gusa umuntu wo gutaho imfane.
Huo ndio ukweli. Wakristo wengi utafuta kitu ya kutupia lawama.
Uko niko kuri. Come again.
Wakristo wengi utafuta kitu ya kutupia lawama.
Abakristo benshi bashaka impamvu bataho imfane.
Wakati hao wenyewe hawapatikani, hawasomi.
Kubera ubwabo ntibaza ngo bige,
Vitabu viko hawasomi.
ibitabo birahari ntibabisoma,
Wahubiri wako wengi hawataki kuwasikiliza.
abigisha ni benshi ntibaja kubategera,
Wanafungua TV kutoka asubuhi mpaka jioni ni kisirimba.
bagafungura televiziyo mu gitondo gusa nimugoroba n'igisimba gusa,
Hana wakati wa kusoma.
nta mwanya agira wo gusoma.
Alafu unalaumu ibilisi.
Wamara ugataho imfane ngo Satani.
Hakuna ibilisi hapo.
Nta Satani iri aho ngaho, ni wewe wenyine nshuti yanje.
Ni wewe tu my friend. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ibilisi alinyang'anywa nguvu na mamlaka.
Satani yatswe imbaraga n'ubushobozi.
Ibilisi anatumia ujinga wetu
Satani akoresha ubujiji bwacu, kutamenya kwacu,
na kutokujua kwetu kututawala.
kugira ngo adutegeke.
Hivyo tu.
Nuko gusa.
Hiyo ndio njia ambayo ibilisi anatumia.
Niyo nzira yonyine Satani akoresha.
Wakati haujui kitu, inakuwa giza kwako.
Igihe utazi ibintu, habaye umwijima kuri wewe,
Na hapo ndipo adui anatumia
ni ho aho umwanzi yinjirira.
hiyo eneo ambao wewe haujui, ndio anatumia hiyo.
Muri ya nzira utazi, ni ho anyura, ni ho anyura.
Lakini ile siku utajua, nguvu yake imeisha hapo.
Wa munsi uzabimenya, inzira ziwe n'imbaraga ze ziba zishize.
Ni sawa hivyo?
Aho ni ukuri.
Umeshika hiyo? Si kwamba ibilisi hayuko, ibilisi yuko, lakini ibilisi mamlaka yake haiko.
Mwafashe. Si ukuvuga ko Satani adahari, arahari, ariko nta mbaraga akigira.
Hebu nikwambie, kama leo
Reka nkubwire, kuno umunsi wa none
ibilisi anaweza shikwa
ashoboye gufatwa agahambirwa, yego ahambirwe cyane.
na afungwe jela. Unasikia? Afungwe jela kabisa. Unajua maisha itaendelea tu kama kawaida.
Uzi ko ubuzima bwokomeza nk'ibisanzwe,
Unajua bado makahaba watakuwa bado njiani.
Abasambanyi bazakomeza basambane,
Unajua bado maskini bado watakuwako tu.
ubukene buzakomeza kubeho gusa,
Unajua waizi hawatapungua, bado watakuwa tu.
abibyi ntibazareka.
Ni kwa nini?
Kubera iki?
Shida sio ibilisi.
Ikibazo si Satani,
Shida ni mindset ambayo tayari wako nayo.
ni mu bitekerezo byabo bafite.
Hiyo mindset tayari wako nayo hiyo, hata ibilisi akitolewa leo, watu bado wataendelea na tabia zao kama kawaida
Iyo mitekerereze bafite, nubwo Satani yokurwaho none, bazakomeza ingeso zabo nk'ibisanzwe, kandi Satani atagihari.
bila shetani. Ama hiyo ni uongo?
Uko ni ikinyoma?
Eh? Ni ukweli hiyo?
Iyo ni kuri.
Iko sawa hiyo?
Iko sawa, iko sawa sawa.
Iko sawa kabisa? Sawa, asante. Haya. Swali nyingine, Adam the son of God.
Ikindi kibazo, Adamu ni umwana w'Imana.
Huyu Adam alitokea wapi?
Uyu Adamu akomotse he?
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Adam alitoka ndani ya Mungu.
Uzi ko Adamu yavuye mu Mana.
Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna kitu kilichoumbwa
Bibiliya ivuga ngo aho mbere na mbere hariho ijambo, n'iryo jambo ryari kumwe n'Imana, n'iryo jambo ryo ari Imana. Nta na caremwe na kimwe
ambacho neno hakukiumba.
icyo kitaremwe n'ijambo.
Niambie, Adam amewekwa nje?
Mbwira, Adamu se yasohowe hanze?
Hapana, si ndio?
Hapana.
Adam ako hapo ako ndani ya uumbaji wa Mungu wote.
Adamu ari aho indani, ari mu buremyi bw'Imana bwose.
Kwa hivyo Adam anatokana na Mungu,
Adamu yavuye ku Mana.
na Adam ni mwana katika huo ufalme.
Adamu nawe ni umwana muri ubwo bwami.
Ukifungua Waibrania mlango wa 2 na mstari ni wa 14.
Ufunguye Abaheburayo igice cya 2
Hebu tufungue hapo.
umurongo wa 14.
Fungua nami hapo Waebrania.
Mufungure aho ngaho mu Baheburayo 2:14.
Waebrania mlango wa 2.
Igice cya 2, Abaheburayo igice cya 2,
Tuanzie mstari wa 11.
duhere ku murongo wa 11,
Inasema hivi, for both he that sanctifies and they who are sanctified are all of one, for which cause he is not ashamed to call them brethren. Hebu soma hiyo verse 11.
Verse 11.
Hebrews 2.
Hebrews 2 verse 11. Ego soma numve. Amen.
Hallelujah. Waebrania 2:11 hapo peke yake. Hiyo peke yake.
Sawa.
Unaona anasema ya kwamba haoni haya kuwaita ndugu zake,
Aravuze ngo ntakorwa n'isoni zo kwita bene se,
maana wametoka katika uzao mmoja.
kuko batorotse mu nkomoko imwe.
Mkitoka na mtu kwa uzao mmoja,
Nimuvana umuntu mufite inkomoko imwe,
si ni ndugu yako? Ni ndugu yako, si ndio?
ni umuvandimwe.
Ama mkizaliwa mzaliwa na tumbo moja,
Mwavuye mu nda imwe,
huyo si ndugu yako?
uwo si umuvandimwe?
Halo, usimnijibu tafadhali.
Munkurikire, munkurikire, uwo ni umuvandimwe.
Ni ndugu yako, si ndio? Sasa anasema yeye anayetakasa na wale wanaotakaswa wametoka kwa tumbo moja.
Aravuze ngo uweza n'abezwa bavuye mu nda imwe,
Kwa hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake.
ntafite isoni zo kubita abavandimwe.
Unasikia hiyo?
Murabyumva?
Haya, mstari wa 14.
Mstari wa 14.
For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. Hebu soma verse 14.
Subira, subira Rugabire.
Soma, soma.
Amenda.
Ameenda wapi? Amesa. Haya. Haya, soma hebu hiyo version nyingine. Hebu soma hiyo version nyingine unasema. Hiyo mzuri unasema. Haya, soma. 14. Amen.
Amen.
Sasa anasema maana wana
Aravuze ngo abana
walikuwa na damu na nyama.
bari basangiye amaraso n'umubiri.
Unasikia?
Murabyumva?
Wana walikuwa na nini?
Abana bari bafite iki?
Sio wana ambao wameokoka.
Si abana bakijijwe.
Kumbuka Kristo bado hajakufa hapo.
Yesu Kristo ntarapfa, ntaragera ku musaraba.
Hajafa msalabani. Unasikia?
Murabyumva?
Hata hajazaliwa bado.
Ntaranavuka.
Lakini wana wako na mwili na damu.
Abana bafite umubiri n'amaraso.
Unasikia?
Murabyumva?
Waliitwa wana hata kabla Kristo hajafa msalabani.
Biswe abana mbere ya Kristo.
Amen.
Amen.
Waliitwa wana hata kabla Kristo hajazaliwa.
Biswe abana kuvana mbere ya Kristo.
Unasikia?
Murabyumva?
Na maana wana walivaa nyama na damu.
Kuko abana bari bambaye umubiri n'amaraso,
Yeye pia ilibidi avae kama wao.
byasabye ko nawe yambara nkabo,
Avae kama wana walivyovaa.
yambare kuko abana bambaye.
Sema bro.
Vuga data, umefanya vizuri. Anasema Adamu wa mwisho, kama kusema Adamu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ninamaanisha watu wote wako katika nuru, hawako kwa giza, kuko nao ni wana wamezaliwa katika Yesu Kristo. Inaweza sema ikiwa ni hivyo ni kama kusema hakuna giza tena.
Sawa. Hebu nikuelezee.
Kwa sababu Yesu ametakasa.
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu basi.
Yes.
Nimekushika. Sasa hiyo ndio kitu nimekuwa nikifunza tangu asubuhi.
Nicho nazanisha kuva mu gitondo.
Yeye ameshika.
Iwe yabifashe.
Unasikia?
Murabyumva?
Hiyo swali umeuliza ndio swali ambalo nilitaka iulizwe.
Icyo kibazo ubajije nico nashaka ko babaza.
Hiyo inaonyesha kwamba umeelewa.
Nico kineretse ko wumvise.
Unasikia?
Murabyumva?
Nimehubiri tangu asubuhi.
Nigishe kuva mu gitondo.
Nikisema tumetoka wapi?
Navuze ngo twavuye he?
Unasikia?
Murabyumva?
Tumetoka wapi?
Twavuye he?
Na sisi tunakaa sawa na mahali tumetoka.
Twe dusa naho twakomotse.
Na sijasema hiyo sababu ya wale wameokoka. Hapana.
Kandi sinavuga nje bano bakirijwe.
Nimesema kuhusu binadamu wote.
Navuze abantu bose.
Alafu nikasema wale ambao bado wako kwa dhambi ni sababu giza imewafunika,
Nongeraho kuvuga bajya bakiri mu byaha nuko umwijima ukibatwikiriye, batamenye ibo ari abari bo.
wasione wao ni nani. Sasa wakati unaamini Kristo, ndio unajitambua kama mwana,
Igihe wizeye Yesu Kristo, nico gihe utahura kuri umwana, nico gihe utangira kugenda ubuzima bw'umwana.
ndio unaanza kuishi kama mwana. Wale wengine kule nje hawajajitambua, bado giza limewafunika mawazo yao, bado wanaishi kama nguruwe.
Bariya bandi yari hanze ntibarimenya, umwijima uracabatwikiriye ubwenge bwabo, baracyatuyeho nk'ingurube.
Hiyo ndio injili nimehubiri tangu asubuhi.
Ako niko bwije kuva mu gitondo.
Umeshikanisha wewe.
Wewe wabyumvishe cyane.
Sasa namaanisha hivi, unaona?
Reka ndangize mvuga gutya ngo, nshatse kuvuga gutya ngo Kristo yaraje
Namaanisha Kristo alikuja kuturegesha kwa nafasi yetu ya wana.
kudusubiza mu mwanya wacu wo kuba abana.
Alikuja kutufunua macho.
Yesu yaje kudufungura amaso.
Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, si ndio?
Kristo niyo muco w'isi.
Na nimesema shilingi hawezi kuiona mpaka taa yaki.
Navuze ko amashiringi ndiwo yabona mu mwijima.
Unaona? Ile shilingi haikufanyika shilingi wakati taa iliakishwa.
Urabona? Ntabwo aya mashiringi yahindutse amashiringi nyuma yuko bacanye, yabaye amashiringi mbere yuko bacana.
Ilikuwa shilingi tu bado. Unasikia?
Unasikia?
Haikufanyika shilingi wakati taa iliakishwa.
Ntabwo yahindutse amashiringi nyuma yuko bacanye.
Unaona?
Urabyumva?
Ilikuwa shilingi tu bado, si ni kweli?
Yari amashiringi na mbere yuko bacana.
Nimalizie hapo.
Reka nsoze.
Okay. Unaona? Ilikuwa shilingi tu bado.
Yari amashiringi kuva na mbere.
Unaona? Lakini sasa wakati taa iliakishwa ndio iliweza
Nyuma yo gucana amatara nico gihe yabonetse.
kupatikana. Amen.
Amen.
Nikimalizia, wacha nirudie mambo mawili haya nimehubiri tayari.
Nsoza, reka mvuge amagambo abiri muyo nabwirije gusa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo mawili nimehubiri tayari.
Amajambo nabwirije nasubiremo.
Ni sawa? Nimalizie hapo. Mmeridhika kweli?
Mwanyuzwe?
Si niwache niwajibu? Si niwajibu mara moja nikienda?
Acha tuanze.
Oh, sawa. Wanasema mwandike maswali yenu kesho. Kesho itajibiwa kesho.
Aravuze ngo abantu bose bandike ibibazo byabo, Ejo tuzashaka umwanya wabyo. Ejo n'ubundi twe tuzaba dufite gahunda, turashaka uburyo dupanga umwanya wawe n'ibibazo bizasa.
Sawa. Unaweza niona kule nje.
Cyangwa mubone dusohotse, cyangwa murebe Dr.
Nione kule nje.
Reverend Ojambo dusohotse. Reka.
Kandi ko ndabona umwanya ni muto. Kuri Apostle Bigabo
Apostle Bigabo,
twajanye n'inyigisho neza cyane
tumetembea na mafundisho sawa sawa vizuri na yeye
kandi mu murongo ushimishije cyane wubatse imitima kuruta.
kwa njia ambayo amebariki mioyo yetu.
Yitwa Reverend.
Reverend Odhiambo,
Nari mfite ibibazo 9.
nilikuwa na swali ambazo ni 9,
None si ibibazo 9 ko murabona no bibaza nta mwanya waboneka.
na swali 9, na nikiuliza hatutapata muda.
Uko ni ukuri nanditse ngeze ibibazo 9, ariko muri ibyo bibazo 9
Nimeandika nikafikisha hadi swali ambazo ni 9, na kwa hizo swali 9
reka mbibazemo kimwe gusa.
acha angalau niulize moja,
Kandi ibyo bibazo 9 reka mbibasomere muhite mwumva ko nari mbifite,
na acha nisome na musikie nilikuwa na swali 9,
ariko nimara mbaze kimwe gusa.
na nitauliza angalau moja tu.
Muri ibibazo 9 biravuga ngo
Kwa hizo swali 9 inasema hivi:
kwa sasa utakatifu upo.
Ukwera kurahari.
Icya kabiri cyabazaga zambi zipo wakati wa agano jipya.
Jambo la pili, ibyaha biracyahari mu isezerano risha.
Icya gatatu cyabazaga kutubu kunakubaliwa.
Swali ya tatu inasema kwihana cyangwa kwatura kuremerewe.
Icya kane cyabazaga nuru ipo.
Jambo la nne, umuco urahari.
Icya gatanu giza ipo.
La tano, umwijima uracyahari.
Icya gatandatu watu wa Mungu ni wanani?
Sita, abantu b'Imana ni abahe?
Icya karindwi wana wa Mungu ni wanani?
Ya saba, abana b'Imana ni bande?
Icumunani je, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu?
Ya nane, haracyari Imana Data, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera.
Ariko coco Bigabo, Apostle Bigabo yagisubije mu nyigisho.
Lakini hiyo ya Roho Utatu Utakatifu,
Nahise nkivivura ku ico ngico gisubijwe.
Apostle Bigabo amejibu.
Icya cyenda arico mbaza buke
Swali la 9 ambayo nitauliza kidogo,
kiravuga ngo Yesu alibeba zambi
iravuga ngo Yesu yatwaye ibyaha
kabla sija kuwepo.
mbere yuko mbaho.
Ni kusema nikitenda zambi, je, nitaenda mbinguni?
Ni ukuvuga ngo inkoze icyaha nzaja mu ijuru
Kwa maana Yesu alizibeba kabla sija kuwepo.
kubera ko Yesu yazitwaye mbere yuko mbaho. Ya jibu Bishop, acha tukupe kipaza sauti.
Nico gusa urumva ibindi ntibizobonerwa umwanya.
Mike, mungempea nafasi aulize maswali mjibu.
Reka niryo gusa.
Ya ujibu hiyo.
Basi.
Amejibu, utamjibu.
Nafasi nijibu.
Ya ameomba mjibu.
Ndio, ni hiyo tu nimeulizwa, nimeuliza, nimeomba nijibu hiyo.
Nataka nijibu moja.
Ya
Nipewe jibu ya hiyo moja.
Nataka nijibu moja.
acha arudie tena usikize.
Nirudie.
Wacha nijibu moja kwanza. Hiyo ya mwisho.
Umesikiza hiyo swali?
Nimesikiza.
Hiyo ya 9. Kabisa, mpe microphone.
Arefitiri.
Oh, asante. Iryo ni kubw'inyungu yanyu mwese nimara vuge icyampagurukije turangize.
Ni kwa manufaa yenu nyote ambao mko hapa.
Gusa nta bindi byinshi.
Ni kwa manufaa yetu sote hapa.
Sawa, sawa, sawa. Hebu rudia swali ya 9.
Asubiramo muri ico cya cyenda.
Swali ya 9 inasema Yesu alibeba zambi
Yes sir.
Yesu yatwaye ibyaha mbere yuko mbaho.
kabla sija kuwepo. Ni kusema nikitenda zambi sasa, kwa maana Yesu alizibeba kabla sija kuwepo.
Bivuga ko nkoze icyaha uyu munsi kubera ko Yesu yabinkuyeho ntarabaho.
Je, nitaenda mbinguni?
Ese nokora ibyaha noja mu ijuru?
Niyo tu.
Sawa.
Arakoze.
Wacha nijibu hiyo swali.
Ndio.
Reka asubize iki kibazo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimesema kwamba, nipe sauti tafadhali, nipe sauti.
Muhijwe.
Nimesema ya kwamba dhambi zetu hata kabla tuzitende, Yesu alikufa msalabani na alikufia dhambi.
Navuze ngo ibyaha byacu ndetse na mbere yuko tubikora, Yesu yagiye ku musaraba arabipfira.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Na kama umefuata mahubiri yangu vizuri kabisa, nimesema tumekuja katika mlima Zayuni,
Niba mwankurikiye inyigisho zanje, navuze ngo twaje ku musozi wa Siyoni, twaje muri Yerusalemu nsha,
tumekuja Yerusalemu mpya, tumekuja katika Yerusalemu ya mbingu, the heavenly Jerusalem.
twaje muri Yerusalemu yo mu ijuru.
Sio tutakuja, tayari tumekuja.
Ntabwo tuzaza, deja twaraje.
Sasa mambo ya kwamba nitaingia mbinguni ama sitaingia, tayari umeingia.
Wewe deja wageze mu ijuru, niko yavuze.
Unasikia?
Bivuga ko deja wageze mu ijuru.
Tayari umeingia, hapo ndio upo.
Sawa.
Niho wicaye Bishop.
Sasa niko Yerusalemu mpya.
Ndi muri Yerusalemu mu ijuru.
Nimetenda dhambi. Si ndio?
Nakoze icyaha.
Sasa nini inayofanyika?
Nimba niki cyokorwa kandi ndi mu ijuru.
Na niko wapi?
Ndi mu ijuru, muri Yerusalemu mu ijuru.
Yerusalemu mpya. Si ndio? Wacha sasa nijibu hiyo swali. Unaona? Jambo la kwanza, haukufanyika mwenye dhambi sababu ulitenda dhambi.
Icya mbere, ntiwagizwe umunyacyaha kubera ko wakoze icyaha.
Kwanza shika hiyo kabisa.
Ubaze mwumve icyo kintu.
Hatukufanyika wenye dhambi maana tulitenda dhambi.
Ntitwagizwe abanyabyaha kubera ko twakoze icyaha.
Tulifanyika wenye dhambi maana mtu fulani alifanya dhambi.
Twabaye abanyabyaha umuntu runaka yari yakoze icyaha, duhinduka abanyabyaha.
Kwa hivyo sio matendo yako ndio inakufanya uwe mwenye dhambi.
Ntabwo ari igikorwa cyawe cyakugize kuba umunyabyaha, ni igikorwa cya Adamu cyatugize kuba abanyabyaha.
Ni tendo la mtu fulani ndio ilitufanya tuitwe wenye dhambi. Unasikia?
Murumva?
Tuanzie kwanza hapo.
Reka duhere aho.
Haujakuwa mwenye dhambi sababu ya tendo ulifanya.
Ntabwo Bishop wabaye umunyabyaha kubera ko wakoze icyaha.
Wewe ni mwenye dhambi sababu wewe ni mwenye dhambi
Bishop arimo aravuga icyaha cya kamere cy'inkomoko.
sababu kuna mtu alifanya dhambi ndio tukaitwa nini?
Hari umuntu wakoze icyaha ari Adamu, twitwa abanyabyaha.
Wenye dhambi.
Twitwa abanyabyaha.
Kwa hivyo matunda ya dhambi yale ni sababu ya ule mti, ile mizizi ambayo ilikuwepo ya Adam, ndio tukaitwa wenye dhambi.
Imbuto y'ibyaha ni ukubera cya giti, imizi ya cya giti ya Adamu, imizi ya Adamu. Niyo mpamvu twahindutse abanyabyaha.
Sasa maana mzee jana na juzi hakuwepo, nilizungumzia kwa undani sana hiyo. Nikazungumzia jinsi ambavyo kupitia imani ya Kristo,
Ejo yavuze uburyo ku bijyanye no kwizera kwa Kristo,
kupitia kuamini kwa Kristo, tukahesabiwa wenye haki, sio sababu ya matendo.
abice mu kwizera kwa Kristo tubagwa abakiranutsi, atari ukubera ko twakoze imirimo yo gukiranuka.
Bwana sifiwe.
Imana ishimwe.
Wewe haujakuwa mwenye haki sababu ya matendo yako.
We tuba umukiranutsi kubera ko twakoze ibikorwa byiza.
Umekuwa mwenye haki sababu ya imani ya mtu mwingine.
Wabaye umukiranutsi kubera ukwizera k'umuntu runaka wese.
Nikisema mimi ni mwenye haki na mimi ni mtakatifu, mimi si mtakatifu sababu ya matendo yangu.
Mvuze ngo ndi umukiranutsi, Ndera. Ntabwo nera kubera ibikorwa byanje, Ndera
Mimi ni mtakatifu sababu ya matendo ya Kristo.
kubera ibikorwa bya Kristo.
Kama matendo yako yatahesabiwa, hakuna mtu hata mmoja hapa ameketi hapa ataingia mbinguni.
Ibikorwa byawe ntabwo bibagwa. Iyo imirimo ukora ija kuba ibagwa, nta muntu n'umwe ugiye mu ijuru.
Hata wachungaji ambao mnakemeanga dhambi, niambie kama wewe hizo dhambi hauna.
Ndetse n'abashumba mwebwe mubwire abantu ngo mufite ibyaha.
Unasikia? Kwa hivyo hatuhesabiwi haki sababu ya matendo yetu.
Titwitwa abakiranutsi kubera ibikorwa byacu, tubagwa abakiranutsi kubera igikorwa cya Yesu Kristo.
Tumehesabiwa haki sababu ya tendo la Kristo. Na ndio maana tuko Yerusalemu mpya.
Niyo mpamvu turi muri Yerusalemu yo mu ijuru nsha.
Ndio maana tunaishi huko.
Niyo mpamvu tuhatuye.
Tumekuja huko kwa sababu ya Kristo, sio sisi.
Kubera Kristo twahagiye, kubera Kristo, apana twebwe.
Sasa kwa mfano nimefanya dhambi.
Nkoze icyaha,
Asante.
Nimejikuta niko Yerusalemu mpya na nimefanya dhambi.
Asante sana.
ariko ndi muri Yerusalemu cyangwa ngakora icyaha.
Amen. Inafaa nafanya nini?
Ngomba gukora iki?
Jambo la kwanza, unagundua dhambi sio asili yako.
Icya mbere, ugomba kumenya yuko icyaha atari inkomoko yawe, si ubuzima bwawe.
Dhambi sio maisha yako. Unapojikuta katika hali kama hiyo, jambo la kwanza jikumbushe wewe ni nani.
Niwisanga mu cyaha, ikintu cya mbere uziyibutse uwo uriwe.
Kwanza jikumbushe wewe ni nani?
Wiyibutse uwo uriwe.
Wewe ni nani?
Nugwa mu cyaha wiyibutse uwo uriwe.
Wewe ni mwenye haki wa Mungu ndani ya Kristo.
Wibuke ko uri umukiranutsi w'Imana muri Kristo.
Ukishagundua hivyo, unaanza kukiri wewe ni nani.
Nutahura ibyo bintu, utangira kwatura we wenyine, ukatura uwo uriwe.
Amen. Jambo la pili, ndio unajua umekosa.
Icya kabiri, iyo umutahuye ko wakoze amakosa, umutima ukawuca urubanza.
Roho yako itakuhukumu lazima hiyo. Kama wewe kweli ni mtu wa Mungu, ukifanya dhambi hawezi kuwa na amani.
Nimba uri uw'Imana ugakora icyaha, ntushobora kugira amahoro.
Amen. Hawezi kuwa na amani.
Ndio.
Tuwogira amahoro wabikoze.
Siwezi toka leo nilale na kahaba na nisikie niko sawa.
Ndio.
Na nikuja kukuhubiri hapa.
Kabisa.
Sinshobora kujana ngo ndyamane n'indaya numve ko n'amahoro.
Unasikia? Kwanza roho yangu yenyewe itaumia.
Umutima wanje uzababara.
Ndio.
Unasikia? Roho yangu itahuzunika
Ndio.
Umutima wanje uzababara
Kabisa.
sababu hiyo sio asili yangu.
kubera kuko atari nature yanje.
Ndio. Umesema vizuri hapo. Sasa wakati ule dhambi ikikuangukia, nikiwa nimeanguka katika dhambi, nikisikia roho yangu haifurahi, nitafanya nini ili nipate kumrudi Yesu tena?
Mvuye mu cyaha, nkumva umutima wanje twishimye, nkora iki kugira ngo mbashe gushika kuri Yesu?
Sasa nitafanya hivi. Nitamshukuru Mungu kwanza kwa msamaha ambao tayari amenipatia.
Icya mbere, nzashimira Imana kumbabariye yambabariye. Icya mbere nicyo cya mbere.
Nitashukuru Mungu, nimwambie Mungu, najua hili jambo ni baya, lakini asante kwa msamaha ambao tayari umepeana.
Nzabwira Imana ngo iki gikorwa nakoze ni kibi, ariko asante ku mbabazi watanze mwami, ukiyibutsa uriwe.
Kisha sitatubu kusema Mungu unisamehe kwa maana nimeanguka katika dhambi hii tena.
Amen.
Mimi ni mwana wako.
Ya,
Najua kuna mahali mzee anataka kuniingiza.
kuna pahali bishop anataka kuniweka au bishop anataka kunshira.
Biblia inasema hiyo tungekuwa na wakati
Yes.
Biblia bwana, acha tutamatisha hapa katika Yohana wa mbere Igice cya mbere kuri gatanu ukomeje kugera ku 10.
mureke turangirizaho muri Yohana wa mbere, Yohana wa kwanza 1 na mstari wa 5 kuendelea hadi 10. Inasema atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi.
Bibiliya iravuga ngo ukora icyaha ni uwa Shetani.
Tena atendaye dhambi unastahili kuziungama dhambi.
Ukora icyaha ugomba kuzatura.
Unapotenda dhambi mkimbilie Yesu mwenye kutoa msamaha wa dhambi.
Ukoze ibyaha mwirukire Yesu ubabarira ibyaha.
Jambo hili si la jambo la wakati wa Agano la Kale.
Iki kintu ntabwo ari byo mu isezerano rya kera.
Kwa mengine yote tumebarikiwa.
Ku bindi byose twahezagiwe.
Sawa.
Acha niwaambie neno hili.
Nijibu hiyo.
Acha niwaambie, reka mbabwire.
Tumpigie mchungaji makofi.
Reka tumukubitire amashyi, mumukubitire amashyi Bishop, Pastor.
Sinijibu hiyo mzee, sinijibu hiyo ya mwisho, nijibu hiyo.
Ndio, ndio.
Ujibu hiyo.
Nijibu hiyo.
Ndio.
Hebu soma. Naona umefungua Yohana mlango wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Wafungue Yohana igice cya mbere.
Sasa si usome mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili.
Soma kuri kabiri umurongo wa mbere.
Yeah.
Hebu fungua, soma
Hafungue.
Mlango wa pili mstari wa kwanza.
hiyo hiyo tu.
Hii ni maneno mrefu sana.
Soma tu hiyo tu.
Soma.
Soma tu hiyo.
Soma tu Bishop.
Unasema mlango
Maana Biblia wa pili mstari wa kwanza na wa pili.
Wa pili haya ya kwanza.
mstari wa kwanza na wa pili.
Soma hiyo.
Hari igisubizo cy'icyo kibazo.
Inasema hivi, na uzima huo.
Yohana wa kwanza, First John.
Ni katika Yohana wa kwanza, si ntabwo ari Yohana w'Injiri.
First John chapter 2.
Yohana wa kwanza
Igitabo cya Yohana wa mbere.
Mlango wa pili.
1 na mlango wa pili. Si ndio?
Pili mlango wa kwanza na wa pili.
Bana banje bato ntimukore ibyaha.
Yohana wa mbere.
Yohana wa mbere, hapana w'Injiri.
Rimwe n'umurongo wa mbere.
Yohana wa kwanza mlango wa pili.
Si wa Injili.
1 na mlango wa pili.
First John chapter 2, chapter 2, 2.
Igice cya kabiri, igice cya kabiri.
2, yes.
Chapter 2.
Hapo.
Kuanzia verse 1 and 2.
My little children.
Soma hiyo hebu.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
Verse 1. Anzia verse 1. Anzia verse 1.
Uhera.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Uhera ku murongo wa mbere.
Anzia verse 1. Anza.
Hii ni ile neno, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ku murongo wa mbere. Bana banje bato ndabandikiye ibi kugira ngo mudakora ibyaha.
Ili kwamba msitende dhambi.
Kugira ngo mudakora ibyaha arabandikiye.
Mnasikia neno hili?
Nasikia kabisa.
Nicyo cya mbere avuze.
Ili kwamba msitende dhambi.
Bana banje bato ndabandikiye ntimukore ibyaha.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki.
Nukora icyaha dufite umurengezi kwa Data mu ijuru, uwo w'umukiranutsi ukiranuka.
Na kisha Biblia inasema unapotenda dhambi uziungame dhambi zako, mtetezi wako ni tayari kukusikia.
Bibiliya ikavuga ngo iyo ukoze icyaha, Bibiliya iravuga ngo dufite n'utunihira imini itavuga ku Mana.
Soma tu yote umalize. Hajasoma yote.
Yahinduye.
Soma yote, soma tu yote utulie.
Ngo dufite umurengezi kwa Data.
Tuendelee sasa. Tuendelee.
Dukomeze.
Neno la tatu, ya tatu, aya tatu. Inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye akiwa tunashika amri zake.
Ya pili.
Hiyo ni kweli. Tukishika amri zake kwa kweli hatuwezi kutenda hata dhambi.
Asante.
Hiyo ni Biblia.
Sawa, wacha niachie hapo mimi.
Bishop.
Lakini tusiposhika amri zake, basi acha tushukuru wahubiri wetu.
Wacha niachie hapo.
Reka dushimire abavugabutumwa bacu.
Ati sikia niwaambie hivi.
Reka mbabwire ibintu.
Haya maneno waliohubiri msiyaite ya kwamba ni mahubiri ya uongo.
Ibyo babwirije ntimubyite kuko ari inyigisho z'inzaduka z'ikinyoma.
Biblia mchana tulihubiriwa, inasema Biblia, ukishika maneno kwa akili yako ya kimwili
Ku manywa twabwirijwe, Bibiliya iravuga ngo nushira ibintu mu bwenge bwawe bw'umubiri tushobora kumenya, tushobora kutahura.
huwezi elewa kamwe, bali ukiyashika kwa njia za Roho utaelewa zaidi.
Nubishira mu mwuka uzabasha kugwiza kumenya.
Na yale Roho wa Mungu akushuhudiaye, hayo ndiyo ya kweli, kwa maana anazungumza pamoja na Baba.
Kandi ibyo mwuka wera guhamiriza, ibyo nibyo by'ukuri, kubera kuko avuga hamwe na se.
Sasa ninasema acha niwaambie hivi, tutamshukuru Representa Gasore Bavo
Reka mbabwire gutya. Turamushimira Representa Gasore
aliyetuletea mkutano huu wa baraka,
watuzaniye igiterane cy'umugisha nk'iki,
tena ambayo tumefunzwa mengi.
aho twigishijwe byinshi.
Na jambo lingine, huyu ni mtoto wa kanisa hili,
Ikindi, uyu ni umwana w'itorero,
si mtoto wa kanisa hili wakati huu.
ntabwo ari iki gihe ngo tumuhinde ku mwana w'itorero.
Gasore n'umwana wanje kuva kera mu butumwa,
Gasore yeye ni mtoto wangu katika Injili, nimemzalisha Injili
kuva muri za Sunday school duhamagarwa
tangu Sunday school
kugeza muri iki gihe arimo.
hadi wakati huu anaishi.
Amasengesho ya mbere twamusengeye yivugabutumwa yasengewe na Covenant.
Maombi wakfu tumemwekea. Ameombewa na kanisa la Covenant.
Ubu ni representa w'itorero.
Siku hizi ni representative wa kanisa.
Ibyo byose turabishima Covenant ibyo yakoze.
Tunashukuru mambo haya kwa ajili ya Covenant.
Igikorwa kinini tumushimira cyane, ageze hano yaravuze ngo itorero ryanje sinareka kuryereka ko ari itorero ryanje.
Kazi kubwa ambayo tunadhamini sana. Alipofika hapa alisema kanisa langu siwezi kosa kuonyesha kwamba ni kanisa langu.
Muri Mubona ariya madirisha abiri manini meza?
Mnaona hayo madirisha mazuri kubwa sana.
Ariya niwe wasize yashizeho.
Yeye ndiye ambaye ameweka madirisha hayo.
Mumukomera amashyi menshi cyane kandi tumushime.
Tumshangilie kwa makofi sana.
Rwose yakoze igikorwa gishimishije.
Amefanya kazi ya dhamana nzuri sana.
Tuzahora tukivuga.
Tutaendelea kuzingatia jambo hili.
Kandi igikorwa kiza kivuga umuntu.
Na kazi humzungumza mtu.
Hari ibitabo biri ari inyuma, ubifite nabinzanira umuhasha hano, anzanira ibitabo.
Kuna mtu ambaye kuna vitabu hapo nyuma.
Ibitabo biri aho mbibabwire.
Kuna vitabu ambazo ziko hapo nyuma.
Hari igitabo kivuga izi nyigisho neza.
Kuna kitabu kinazungumza injili kama hii ambayo wanahubiri.
Kiravuga ngo Yesu
Kinasema Yesu
kinamzungumuza Yesu kutoka katika kitabu cha Kutoka.
Kibwiriza Yesu kuva mu gitabo cyo Kuva.
Tena kinamzungumuza Yesu kutoka katika kitabu cha Mwanzo.
Kuva mu gitabo cy'Itangiriro.
Na vingine barabishira ari inyuma, wataweka pale nyuma kwa meza.
Ibindi Reka babitereke hari inyuma.
Ngoja niwaonyeshe, atakayehitaji kitabu atachukua.
Reka tubereke uzacifuza aze
Hii ni kitabu cha ufafanuzi wa Warumi.
Ni igitabo gisobanura Abaroma.
Waraka wa Paulo kwa Warumi.
Urwandiko rwa Paulo ku Baroma.
Anayehitaji atakinunua.
Aha ushaka kukigura.
Na kinanunuliwa kwa pesa 500.
Kigurwa amashiringi 500.
Hiki ni kitabu cha ufafanuzi wa Injili ya Mathayo.
Kiriya kindi gisobanura ubutumwa bwa Matayo.
Kinanunuliwa kwa 500.
500.
Hiki ni kitabu cha ufafanuzi wa Injili ya Yohana.
Iki gisobanura igitabo cya Yohana.
Kinanunuliwa kwa 500.
Ni 500.
Na kuna kitabu hicho ninachowaambia.
Hari ikindi mbabwira.
Hiki kinasema ya kwamba mafundisho ya kitabu cha Kutoka kuhusu Yesu Kristo.
Icyo kivuga Inyigisho zigisha kukuva ku bijyanye na Yesu Kristo.
Jameni, wasomi wa vitabu, niwaambie hivi vitabu ni vizuri.
Reka mbabwire iki gitabo.
Tena kuna neno Representa Gasore aliyogusia kuhusu habari za Musa.
Hari ijambo Gasore yavuze ku nkuru za Mose.
Kinaenda kikitoa maneno yote yaliyokuwa yakimlinganisha Kristo.
Bagenda avuga ibintu byagenda bigeranya Mose na Kristo.
Hakika ni waandishi wazuri sana.
Abanditse neza cyane.
Wataweka vitabu hapo nyuma, Watakaovihitaji watavipata, Na hiyo itakuwa ni baraka kwenu.
Ibyo bitabo barabishira inyuma. Abaza kubikenera barabibonera hariya. Azaba ari umugisha.
Na zaidi ya yote tunashukuru kwa kanisa la Philadelphia.
Kubirenze kuri Turashima ku bw'itorero rya Philadelphia.
Kanisa la Philadelphia ni kanisa mimi ninaiita ni kama tawi la kanisa hii.
Philadelphia Nje novuga kuko ari ishami ryacu.
Acha niwaambie hakika.
Reka mbabwire gutya.
Pastor Nkomezi, nasema kweli.
Nuko nukuri.
Wakristo wote wa kanisa la Philadelphia
Abashirika cyangwa se abakristo
walio wengi sana wote ni watoto wa Covenant.
benshi Bo muri bo ni abahano.
Na ndio maana tuna uhusiano nao.
Niyo mpamvu dufite ubumwe bwinshi.
Hawawezi kutuomba mahali ili tukose kuwapea.
Ntibodusabaho bakorera igikorwa ngo tubime.
Kwa maana ni watoto wetu, tunawapenda sana.
N'abana bacu dukunda.
Na zaidi ya yote, kama Reverend ndiye kiongozi wetu wa Shalom hapa,
Ikirenze kuri ibyo umuyobozi wabo niyo mukuru wa Shalom.
Tunamheshimu sana.
Turamwubaha.
Tunashukuru kwa maana mmetuletea mkutano mzuri.
Turashima kutuzana igiterane cyiza.
Tena mkutano wa baraka.
Igiterane cy'umugisha.
Tena mkutano wa maana sana.
Igiterane cy'ingenzi.
Tunaomba karibu tena.
Turavuga ngo kaze kandi.
Na tena.
Kandi muzaze.
Na tena.
Kandi muzaze.
Na tena.
Muzongere muze.
Haleluya.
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 Hayo yote ni baraka kubwa.
Zose ni umugisha ukomeye.
Basi bila kuchukua muda, hakuna kitu kilicho muhimu kama kujifunza.
Tudatwaye umwanya, Nta kintu cy'ingenzi nko kwiga.
Mtu akikutafsiria neno, usiseme hii ni upotevu.
Umuntu nagusobanurira ijambo, Ntukavuge yuko ari iziyobya.
Ukitumia neno hiyo, hiyo ni kama umetenda dhambi.
Nukoresha iryo jambo mu kanwa kawe, ni nkaho uba ukoze icyaha nawe.
Mtu akikwambia neno usilolijua, afadhali fanya utafiti sana kwa neno hilo.
Umuntu nakubwira ikintu gisha utazi, genda ukore ubushakashatsi kuri iryo jambo ubimenye.
Tena watu wakiuliza maswali, si kusema wamepinga, ni kusema watu wapate kuelewa vizuri, nawe upate kuingia ndani, utafute, na kisha yale utakayoongozwa na Roho Mtakatifu, hayo ndio yaliyo ya kweli.
Abantu nibabaza ibibazo, ntabwo ari ukuvuga ngo bapinze, ni ukuvuga ngo abantu bagwize kumenya cyane, nawe ubyinjiremo cyane, kugira ngo nawe ukore ubushakashatsi, ibyo Mwuka Wera azakuyobora, Kandi nibyo bizaba iby'ukuri.
Na Bwana awabariki sana.
Imana ibahe umugisha cyane.
Karibu mchungaji.
Karaze mushumba.
Nagiraga ikari n'ingana nkuko nkaba ntabonye umuvugabutumwa ubwirije, ngakoporora ngasoma Bibiliya, ibindi ngakoporora ngasoma Bibiliya. Ubu nyine sujet n'imwe iroroshe cyane. Sujet dufite niyo kuvuga Kristo wabashije guhishura Imana muri twebwe abana b'abantu, agahishura ubwiru bwari buhishwe, bwari bwarahishwe abanyabwenge, bwari bwarahishwe abize. Ubwo bwiru bwari kure ndetse bwari bufite abo bubikiwe, ariko Kristo abasha kubihishura mu mitima yacu twebwe abanyamahanga.
Biba ngombwa ko tuba abana b'Imana tubiheshejwe nuko Kristo yabashe kuduhishurira Imana. Uwo ni we watumenyesheje Imana nyamana, ni we watumenyesheje Imana ifite ubushobozi n'uburenganzira bwo kutugeza mu ijuru. Rero nta yindi sije bavandimwe, hari ikintu abantu bari mu kuvuga cyabaye indirimbo. Ndasaba Imana yo mu ijuru, nje n'iryo sengesho mfite kugira ngo abantu bose bahumuke. Nta muntu wabwirwa ngo uvuye muri gereza ngo urakijijwe barakubohoye taha, ngo numara ugenda urarana uruhuha, uza wikanga, uza wikekaho ibi, wikekeho ibibi, ubwire gute, ntibishoboka. Je nabaye muri gereza umwaka, hafi umwaka, amezi 11 n'amayinga 2 mfunzwe. Umunsi baturekuye kugeza uyu munsi nta kese nshobora kwikanga ngo haracyariho indi kese yonsubiza muri irya gereza. Namba tuvuga ngo twaracunguwe by'iteka, twarababariwe by'iteka, kuki tugendana uruhuha? Ubu bwoba n'ubwiki? Twikanga iki? Zawaringa akabaye ngo dore kibaye akagize ngo umwana w'Imana ntashobora kwikanga. Twababariwe by'iteka, dufite ubugingo buhoraho iteka ryose, turi abana b'Imana tutabyigize b'iteka ryose. Muhumure, muhumurike, mugendane umutekano kuko muri abana b'Imana. Icyampa abantu bose bagahumuka bakumva baruhutse. Ubu nta bwoba nkigira ngo imoto yonkubita hano hanze ngo ndapfuye, ngo nuko ntavuze. Nabwiye nde? Ntabwiye nde vraiment? Amazina ngo ndi representa. Representa no babarira umuntu koko. Jewe ngubwo ndi representa. Nishake mbe bishop, hari n'abandi bafite ibindi biri hejuru. Ibyo byose ni amakuru. Ni byiza ko mubitwita turabikunze. Ariko rero bavandimwe, nta mwana w'umuntu wera wirabura ubaho wo kubabarira ibyaha byawe, usibye Kristo wenyine waje ari umutambyi akaba n'igitambo kimwe kizima gikuraho ibyaha by'abari mu isi. Naho ikizina abantu bavuga ngo abanyabuntu, wasoma gutya ngo ese yemwe ubuntu turetse no kuvuga ibyo mu mwuka, ubuntu bisanzwe abamama baraha. Iyo mwavugaga ngo uyu mumama ni umunyabuntu, uwo muntu yari mubi. Nguyu mama, hari abagore baza bimana imboga, mama nguyu aho yicaye, uyu ni undi mukecuru mwicaranye. Igihe mwabanaga muri quartier yanyu, umwe akavuga ngo yatetse imboga, yatetse ibishimbo, habaga abagore babandi b'ibitangaza baza bimana imboga. Mwagezamo mumenya mukavuga ngo nyiranaka ni igitangaza, mu wiwe ntakaza akavamo. Ariko umugore watangaga imboga akarekera ibintu bye byose, mwavugaga kuko ari umunyabuntu. Uko mwabaga mugize nabi, cyari igitutsi kubwira umuntu ngo afite agira ubuntu bwinshi, azatanga, akunda abantu. Uwo muntu si umuntu uri nice. Ariko noneho ngo cyabaye igitutsi ngo abanyabuntu. Koma jewe ndi umunyabuntu 100%. Abashaka amahoro arambye nuko bamenya ubu buntu. Kandi ubu buntu rero mwe abantu bakagira ngo ni ikindi, si izina, si ikanisa, si idini, ni Kristo wenyine. Ubuntu ni umuntu, ni Kristo, niwe watumye tugirwa abangaba turi bo. Itangazo uyu munsi wa none, twe turi abanyabuntu, je ndi umunyabuntu ku giti cyanje 100%. Hanyuma namwe mwese muri abanyabuntu, nta muntu n'umwe utora umunyabuntu. Abantu barimo kwiruka bakavuga ngo bazasoma inzandiko za Paulo. Paulo ni mubi, yabigishije kuroga se, yabigishije gukora amanyanga. Paulo ni umuntu mwiza, niwe mu ntumwa zabashije kutugaragariza twebwe abanyamahanga. Iyi ni intumwa y'abanyamahanga Paulo. Izindi ntumwa zose, abandi bantu bose bari bazi Yesu, ariko bakamumenya Yesu uriya, Yesu uraha, Yesu uri hirya. Ariko niwe wabashije gutahura ijambo rivuga ngo muri we, muri Kristo, aho niho turi, aho niho dutuye, aho niho dukorera, aho niho tuvugira ibindi byose. Ibindi ni inyongera. Imana ibafashe, Imana ibaheze umugisha, turi kumwe, amen.